Mzee mwenzangu, kuna vitu vingine tuweke jazba pembeni, lakini tuangalie tunafanyaje ili tuweze kupata sifa nzuri kwa majirani.
Ndio. Haya, kwenye lipi sasa?
Hili swala la ndoa ya chumvi mimi linanichanganya ujue.
Nakutana na ndoa shapita tayari shesha.
Lakini hatujafanya kitu. Yule mtoto kwenye harusi zetu, kumbuka, mtoto yule alipambana, alisasambua, alitoa kila alichokiweza.
Alishasambua pia. Ni kweli.
Mimi ni mtu ambaye nakumbuka fadhila. Kwenye harusi yangu alikesha, alikuwa anazunguka na tochi hapa anatafuta watu.
Sasa tufanyeje hapa?
Cha kufanya, kwa sababu hii ni Ramadhani, hatuwezi kuweka mambo mengi tukaharibu somo zetu. Lakini hata kufuturisha, tukaalika vyuo viwili vitatu, tukatoa sadaka ya iftari, tukabariki ndoa yake, naye pia akajisikia na ndugu zake anaishi nao vizuri hapa.
Sawa. Sasa hapo tuna engineer vipi katika masuala ya futari?
Swala la futari hapo inabidi tuchangishane.
Pesa. Changishane?
Mimi na wewe laki na nusu, laki na nusu. Yule mwenzetu fedha hana, atamchanganya.
Sasa kwa nini hapo tutafute wafadhili?
Mfadhili gani utakayempata wewe na hali hii?
Jamani, laki nyingi. Hapo tuangalie. Uhe, yule ndugu yako Famonga vipi?
Famonga, Famonga muongo.
Najua hiyo.
Yule naijua mimi kwenye harusi yangu aliniahidi gari.
Ndio.
Ataniletea haria ya juujuu, bwana harusi akaijuujuu kwenye haria. Haria kaileta saa 8, mimi tayari nishaoa.
Nimemwona kapanda peke yake.
Kapanda peke yake, likawa limemshuka miwani kaeka hivi kaa kobe.
Sasa na alikuwa ni chakula yule.
Chakula kaja kwenye harusi saa 8, mimi nishapika. Yule sikuahidi jambo kakubali. Yaani yule hataki kwambia mtu fulani kafa, nenda kamfunue yule bwana muongo. Ila zikimtembelea we maana, lakini asiahidi.
Sana.
Assalamu
Wa alaikum salam. Bwana, samahani kidogo shaka wangu.
Alaikum jamani, kwema?
Bwana, kikao hiki kilikuwa kinahusu nyinyi bwana. Yaani ilikuwa tukipata hapa mlolongo tunakuja kukuletea wewe, alafu tuna summarize pamoja, tunaliweka jambo vizuri eh?
Kikubwa hapa mdogo wangu, sisi kuna swala moja ambalo tumejipanga. Kwa sababu tumeona huu ni mwezi wa Ramadhani, kwa tukufanyie japo kasherehe kadogo, tufuturishe hapa jioni kwa ajili ya sherehe tu, kwa sababu wewe mwenzetu umejitoa sana kwenye sherehe zetu sisi. Si umeelewa? Sasa tumepanga hapa na baba mwenye nyumba tufanyeje, michakato tuanze vipi, ndio nyinyi mnapita. Tukasema tuwashirikishe, si vibaya.
Mimi kwanza nashukuru sana kwa wazo ambalo nyinyi mlikuwa nalo.
Ndio.
Lakini mimi kama mimi mwenyewe muoaji nimeona hivi. Kwa sababu nimeshamuoa na jambo limeenda kimya kimya. Nyinyi mngefanya tu mambo mengine, mngeachana swala la sherehe.
Hapana, hapana. Usitukatishe raha yetu. Raha yetu ni kukufanyia shughuli. Kwani ile unatoa wewe?
Hapana.
Basi acha sisi tutimize ndoto zetu.
Yaani kama hilo jambo nataka kulifanya, hiyo pesa mnayo, basi nipeni mimi nianze maisha na mke wangu.
Hapa au shemeji unasemaje?
Mi walahi mi siwezi kusema kitu kwa sababu nyinyi ni wasemaji, si ni watekelezaji. Si kazi yetu ni kutekeleza tu mnalolisema nyie walahi.
Ndio.
So tunawasikiliza nyie tu. Wewe ni nyumba samani, kuna udude umekuganda na kutoa.
Sema, sio ujinga wako bwana.
Hai.
Jikaze kidogo.
Hivi inakuwaje mke wangu akiwa anaongea kwa sauti yake kama hii anavyozungumza, wewe unalegea, yaani unamwangalia sana mpaka unajilegeza?
Basi mimi tuongee hivi basi mzee. Haya, piga mzigo.
Hebu nisikize kwambie.
Sio kizuri hapo.
Mimi sitaki kumwangalia mkeo.
Sikumaanisha kitu kibaya.
Sasa nini sasa?
Yaani
Baya nimwangalie nimkazie hivi.
Wewe una panic nini?
Huyu sasa ananipanikisha.
Una
Mume wangu, baba mwenye nyumba, msikuwa na ugomvi ugomvi kila wakati. Mnavyofanya hivyo mumkaribisha sheitani.
Acha kujilambalamba mke wa mwenzio. Aya, sawa sawa.
bwana, sisi tunaondoka.
Haya, sisi twakwenda.
Sawa. We, bado nao mtikisiko? Hebu rudi kwanza hapa tukwambie kitu kimoja. Sasa tunapata wapi iftari yao hawa?
Sitoshakubaliana hapo. Ni kumcheki Sele Kimomwe na Yusuf Kimomwe.
Ngoja mimi nipata wazo. Iko dadangu ile Batuli, Madam Asari. Yule anatoa hela.
Yule wa Yanga yule. Yule white. Yule anaonekana na roho nzuri yule.
Aya. Sana ana roho pana yule.
Yule anaga noma.
Yaani dakika 0 tu nikimgusa hapa mimi nachukua, au naenda kwa duka lake pale Moroko nimechukua hela.
Sasa ukaniletea hivyo na mimi naye dashi lole.
Shilole. Shishi.
Hana shida, ukimgusa hana shida.
Si tufanye uokotaji sasa huu.
Ni kuokota sasa hapo.
Na sana tuandike bajeti hapo.
Shughuli ya mtoto lazima tuifanye kwa ukubwa. Sasa tumcheki nani wengine?
Tuweke proposal hapo mwingine hapa ndani hapa.
Ningekuwa na bajaji ningemweka Jokiti, Mheshimiwa DC yule anatoaga hela milioni 5 unaokota.
Milioni 5.
Au tujibandike picha kwenye migongo.
Bajaji una. Hiyo hapana hiyo.
Mke wangu nikwambie kitu. Hapa inabidi tuachane. Mimi niingie zangu hivi, wewe uelekee zako huko na safari yako na kwenda.
Wewe mwanangu unajisahau kabisa wewe. Wewe unajisahau kama mimi Mambwende.
Yaani Mambwende umesikia? Kuna wakati nakuwa najisahau kweli. Kwa sababu gani? Nishazoea ile nikikaa mara mke wangu, mara si mke wako afanya vipi, sijui na nini, na hizi nguo ukizivaa basi mimi nakuja sasa kama nimeoa kweli, roho inakuja hivyo yani.
Sasa sikia mwana. Mimi hali mimi inaniumiza kwa kweli. Mimi inaniumiza kweli kweli yani. Yaani mimi najiuliza tutaendelea mwezi huu mpaka unaisha?
Sasa wewe na kitu ambacho ukijua huu mchongo ni wa kwako. Bila wewe kunipanga mimi kwamba natakiwa wewe kama mwanamke pale nyumbani, mimi nisingeweza kufanya hili jambo. Ushaelewa vizuri? Sasa usione mimi nakuonea. Kuna wakati mwingine mimi nalemaza hadi akili. Naona kabisa kama mke wangu kweli. Ushaelewa vizuri?
Sasa unapofika huko unajua mimi labda nikwambie tu ndugu yangu. Unapofika huko mimi nitaonekana mwanamke kweli. Yaani mimi kabisa zaidi nitaonekana mimi bwana Mambwende mwanamke.
Yaani kikubwa Mambwende huko tunapoelekea ndo utazidi kudhalilika, kwa sababu hata baba mwenye nyumba akiwa na mpuzi mwenzie washapanga kabisa kwamba anataka kufanya sherehe. Na sherehe huwezi kuvaa majuba. Lazima utafute mtu akupaka paka piko wewe, na muda mwingine mtu akufanya makeup usoni. Ndipo atakuja kugundua sura yako wewe mtoto wa kiume. Unaelewa?
Umesikia huko kote mbali. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wale mabwana wewe tu ile shughuli tuikatae. Tukatae tuchukue ile hela tuambie kwamba sisi tunatakiwa tufanye fungate. Hiyo hela yenu tunataka tufanye fungate ya kwetu sisi wanandoa.
Watu wamegoma pale. Mimi simekuwa ninaongea pale, alafu sasa kwa kujifanya sauti, oh baba mwenye nyumba yako pesa shetani. Mwenye nyumba sijui basi mimi nimeko tayari upande wenu. Wewe ndio unaongea sauti kama hiyo kipumbavu.
Hujanielewa mimi. Wewe hujanielewa kabisa. Mimi lengo langu ni kwamba sisi ni watekelezaji. Yaani kana kwamba ni wapi? Wakikubali ile, wakitupa ile hela, tuna mimi mwenyewe napata hela ya chumba hapo na wewe unapata hela kufanya mazingira yako.
Kwa hiyo wewe wazo lako ni kwamba tufanye mpango ipatikane hiyo pesa yao ya shughuli ambayo unaipanga kuifanya.
Of course.
Alafu tukishapata hela nikugewe hela ukapange chumba, mimi pale nipate hela nitie flat screen.
Yes.
Oh.
Waingereza wanakuambia cut to cut.
Au door to door.
Door to door.
Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa bwana Mambwende.
Sasa wewe fanya juu chini bwana. Usirudi bila mimi pale. Wewe unaelewa pale mwanangu mazingira yenyewe ndio vile.
Ah, pale naelewa.
Makena.
Maana yake unaambia vipi ile? We dada amevaa kijola kasahau barakoa. Sijui hivi na nini na nini mwisho wa siku na lilia ndoa.
Bwana wale, yule kabla bwana nyumba yako anataka kunitongoza kabisa.
Inakwambia yule jamaa mimi simuelewi yule.
Nataka kunitongoza na wewe baba vipi? Mbona kama umefikia sehemu mbaya?
Sema nikwambia kitu Mambwende. Mimi mwenyewe naanza kukupenda eh?
Unasemaje?
Ah, yani nilikuwa nazungumzia kwamba ukishavaa hayo mavazi, moyo wangu unaanza kwenye kukupenda.
Kuna watu kusema ukweli wanapata bahati. Bwana Chumvi mwenzetu amejaliwa, amepata mke mzuri sana. Yaani yule mkewe ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Kama angekuwa sio mkewe yule, angekuwa labda ndugu yake. Ningefanya mathna. Hapo ningefanya mathna, ningeoa tu mke wa pili, nikawa na mama Chituntu ana sauti kavu, sauti imekauka kama anakula karoti vile. Sauti wala haina maneno maneno ya ulaini ulaini, sauti ngumu. Lakini unakutana na mtoto sauti kinanda. Yaani zile sauti nazifananisha na za kina Priyanka Chopra zile. Kina Karisma Kapoor, kina Kajol. Bwana Chumvi amepata mke kusema ukweli. Mkewe ana stara, alafu unamuona macho tu. Upate hata bahati ya kumuona hata wajihi wake wa uso upoje. Mtu anajua kujistiri bwana. Yule kapata mke bwana.
Baba, mbona kama umemnuia mtoto wa watu? Una nini lakini ndugu yangu wewe? Mimi nikajua tuliongea hapa imepita, lakini kumbe bado unakalia eh? Wewe unamtaka yule mtoto au nini?
Ulikuwa unanisikiliza mwenyewe, najiongelea mwenyewe, wewe unanisikiliza. Mimi naweza nikamtaka mke wa mtu?
Si haya maongezo unaongea ongea ajabu ajabu hapa wewe. Wewe hapo nafikiri baba uko unaongea hapa taratibu. Wewe hapa nimekusikia eti kwa haja olewa ningeoa mie. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ndio kidume. Si una mama situntu wewe ndani wewe. Hata mkeo ingepita hapa ingekusikia. Umechanganyikiwa, umezama kwenye penzi la watu. Kuna kwa hivi baba? Kuna unajizalilisha hivi? Huu mwezi wa toba, mwezi wa kuchuma, wewe unachuma dhambi wewe.
Mimi sichumi dhambi. Mimi nilichosema kama angekuwa ndugu yake, Mimi ningefanya mathna, ningeoa mke wa pili.
Haya, Samoso kashaoa. Wewe kwa nini bado unaendelea kunungunika?
Kwani kumsifia kosa ndugu yangu?
Wewe umsifii, unamtaka,
Namtaka, umeuona moyo wangu.
Wewe uko unaongea bana, mimi nakusikia mambo kibao nakusikia.
Sasa wewe ndio mnafiki, unamnyatia mtu kusikiliza vitu visivyokuhusu, pia dhambi.
Na huyu nakwambia kabisa, huyu chumvi nyingi anaweza akahama kutokana na tabia yako.
Ahame kwa lipi? Una kazi ya kunifuatilia kila ninachokifanya? Hebu niache basi bwana, niache kama nilivyo bwana.
Hebu acha tabia ya ajabu ajabu ndugu
Usiniharibie somo yangu bure.
yangu. Bwana, yule chumvi asipohama kwenye nyumba yako isijui. Kuna kitu kitatokea.
Kitu gani kitakachotokea?
Wewe utagombana na chumvi.
Usinitabirie mabaya bwana, usinitabirie mambo mabaya bwana. Mie mtu na stara zangu bwana.
Baba umeshindwa kukaza kabisa rafiki yangu.
Oya wewe. Kwani kale kabinti kanaitwa nani?